Oya Bigi.
Oya, oya suka.
Yeah.
Dogo wangu una spidi. Suka una spidi.
Yeah.
Una spidi kinoma. Sema nimependa zile za kwenye kona zile unalala, unalala. Nikasema suka. Haina noma, sema mimi mbele hapo.
Kama nilivyowaambia ndugu zangu wapendwa, nitatembea mtaa kwa mtaa ili mradi muweze kumjua Mungu. Nitawapa ushuhuda kidogo, historia yangu fupi tu. Kama singokuwa Yesu nisingoenda pale Lagos, Nigeria. Kama singokuwa Yesu nisingofika Sudani ya Kusini, sehemu ambayo nilikutana na vitu vya ajabu sana. Nilikutana na Maboko Haram, Alishababu wakiwa katikati ya vita, nikaingia pale vitani huku mabomu wakiyapiga, lakini huwezi amini, nilitembea ndani ya moto namna hii, lakini sikuweza kupata madhara kama Shadraka, Meshaki na Abednego, sikuungua. Lakini nakwambia ndugu yangu mpendwa, huwezi amini, nilikuwa ninapigwa risasi mimi nazifuta namna hii, na kwa sababu Yesu yuko ndani yangu siwezi nikatetereka. Leo nakuja kuwahubiria habari njema. Lazima muijue kweli ambayo Mungu ambaye anataka. Lakini nataka niwaambie ndugu yangu wapendwa, nitatembea mtaa kwa mtaa, ninaoneshwa ndani humu mna Yesu. Hodi humu ndani, hodi humu ndani. Tumetumwa, tumeagizwa kuhubiri neno la Mungu.
We nani? We nani unatupiga piga kelele asubuhi afu unatukata simu kinoma yani mwanangu. We nani? Nani?
Nimemwona Yesu ndani mwako.
Yesu.
Ndiyo.
Sasa ndani mimi na peke yangu nimeona nabii mkubwa tu. Mwe Yesu anatokea wapi?
Kijana, unamfahamu Yesu?
Yesu. Yesu. Hapana, kwa huu mtaa hilo jina ni geni. Alafu najua mimi ndo konta wa huu mtaa wote, huu wote mtaa huu. Kila mgeni ambaye anaingia hapa lazima mimi nimfahamu, lakini hilo jina la Yesu sijawahi kulisikia kabisa.
Sawa kijana, Mungu akusaidie sana.
Amina. Bigi, nimekumbuka mwanangu. Kuna mlundi mmoja huwa namuonaona hivi na msalandia amekula dongo. Atakuwa huyo, huyo ndo atakuwa ni Yesu huyo. Kwa kama vipi mimi nikusindikize tukamsalandia wote, lakini vipi ana kibunta? Akatuchomesha hata fegi.
Imeandikwa, majaribu ni sehemu ya maisha yetu sisi wahubiri. Hatutakata tamaa, hatutaweza kurudi nyuma kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Tutazidi kusonga mbele. Kijana, tofauti tamaa.
Umeanza dharau eh? Oya Bigi, nisubiri.
Imeandikwa, jisaidie nami nitakusaidia.
Gangi,
Mama, mbona sijai kuitwa na mrembo kama huyu? Alafu hili jaribu kabisa hili. Sijai kawa shetani anajaribu kupita kwenye engo zangu.
mambo?
Fresh.
Amna, nilikuwa nakusalimia tu, sina jipya wala nini.
Ah. Haina noma ni. Dalala kudandia kalandinga unajua daladala.
Hivyo ndugu yangu, shoga yangu Mama Lia anasuka siku hizi.
Yaani anasuka. Yaani anasuka vizuri yule dada. Bora uende ukasuke. Kila siku nywele za mkono shogangu, nywele za mkono nini? Acha ubaili.
Wewe naye, kwa hiyo nilivyokusifia kwa Mungu nichambe.
Ah, wewe ni mwenzako unapopendeza. Utakaa hivyo mpaka lini? Kasuke shoga yangu waka.
Hapana bwana, sio kwamba sina hela kwa sababu sisuki, sio kwamba sina hela. Hata hivyo nitasuka bonge la nywele, wewe mwenyewe utaipenda.
Kasuke.
Anyway, sikia. Kuna kitu mimi nitaka nikwambie shoga yangu. Hivi unajua Mage, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mage. Yaani huwezi amini, wanaosemaga kwamba mapenzi ni upofu hawajakosea.
Sawa, ni kweli Rose. Lakini mbona hujaiongelea mapenzi? Kimekukuta nini shogangu?
Shoga yangu, kuna huyo mkaka nampenda. Yaani nampenda mpaka nahisi kwamba yani ndo nimeandikiwa na Mungu.
Ehe, nani huyo? Hey, makubwa. Utamwezea wapi? Hey, kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wewe Rose wewe?
Mage, Mage na wewe tena?
Ah, hapana kwa kweli. Ndio iko nilichokisikia au kuna kingine? Yule kaka.
Shoga, mimi nilitegemea kwamba nikikwambia wewe utanishauri vizuri, utakuwa mtu ambaye utanisupport.
Sio kwa yule
Unawezaje kuniambia maneno kama hayo rafiki yangu?
Hapana shoga yangu. Sio kwa yule kaka. Hapana. Wanaume wangapi wapo mtaani huko wanakutaka Rose?
Lakini ndio hivyo, mimi sijawapenda wao.
Naona umeamua tu kuniharibia siku. Kama hamna mengine ya kuongea shoga yangu tuende, lakini sio kwa yule kaka. Hapana. Mimi sijakushauri.
Haya basi tuondoke. Anyway, haina haja. Naona kama haya bwana.
Labda kama kuna mengine. Bora tuendelee kwenda na safari zetu basi.
Acha tu mimi nipambane na hali yangu, nitafanyaje sasa?
Wewe pambana tu, lakini umenishangaza.
Kaka jamani, kikubwa uhai tu.
Ni kweli. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho bro?
Unajua umemaliza masomo yako. Tunamshukuru Mungu kwa hilo na umetuheshimisha kweli. Heshima ya pili tunayoitegemea kutoka kwako ni kuhusu wewe kuolewa. Umesoma mpaka elimu yako ya juu kabisa. Hivyo mategemeo yangu na shemeji yangu atakuwa msomi kama wewe.
Kakaangu jamani, hujaacha tu mambo yako.
Sio swala kuacha mambo yangu. Na natumaini uolewe mbali huko. Dar es Salaam, Mwanza, Arusha huko. Ili na mimi nikipata kalikizo napanda basi nakuja kwa shemeji yangu.
Haya bwana kakaangu, si unajua Mungu ndo mpaji lakini.
Ni kweli.
Gangi.
Yes.
Gangi, hivi unajua wewe ni mzuri sana. Yaani ukiachana tu na hizi mambo mambo zako, wewe ni bonge moja la mtu yani. Yaani huwezi amini Gangi, mimi mwenzako nakupenda sana. Nakupenda na natamani uwe mume wangu.
Rozi. Najua Rozi usije ukawa umelewa. Maana tungi nazo. Hebu hizi ngapi?
Mbili.
Hizi
4,
na hizi.
5.
Ah.
Sasa Gangi jamani, tangu lini umesikia au kuona mimi mtoto wa Mama Rose nimekunywa pombe? Mwenzako unachokiongea na kimaanisha. Naomba unielewe. Kwa wenzetu wazungu wanasema love doesn't ask you why.
Ah, Gangi. Hatimaye Gangi na mimi nimefikiwa. Sema vina muda basi. Sema nini? Mi mbele hapa.
Kwa hiyo.
Tajua. Oi, oi, oi. Oi.
Oya, wala Gangi.
Wanangu Jizo.
Ah, mjomba, mbona loso kinyonge?
Oya wanangu, sikiliza Jizo. Kuna siku napita mtaa fulani hivi, wakati ile natembea mbaa nikasikia Gangi. Nikasema sauti gani? Au ni malaika ametumwa kutoka mbinguni kuja kutuletea kitu? Ile nageuka mwanangu, nikakuta mtoto amewaka hivi mwanangu.
Kwa ikawaje mzee?
Ah, mwanangu si nikamsolola. Nikamwambia, hey, unasemaje mama? Akaniambia mimi nilikuwa nakusalimia.
Angalia babu sasa kama mapira hayo.
Ah, unafikiri mimi mwenyewe nilikaa kindezi? Wala nilikuwa makini kinoma mwanangu. Afu sasa sikiliza, yote tisa. Ile siku mwanangu umeenda kwa bi mkubwa kumsaidia shambani ile siku ile. Sasa mtoto si akanitimbia maskani. Mtoto si akaanza kumwaga sela mwanangu, mara oh, unajua Gangi we ni mzuri, sijui ukiacha haya mambo yako. Unajua Gangi unafanana na Tupac. Afu sijui Gangi unajua nikikuona na kuona kama Nelly hivi. Unajua mpaka nikasema akaenda mbali zaidi mtoto. Akaniambia mwanangu, nataka unioe, alafu yani mimi niwe mume ye mke. Alafu akasema nataka tuwe kama Nandy na Billnass. Nikasema haya, utaweza nginja nginja zangu, maana mimi nusu defender, nusu polisi, nusu central, nusu selo, utaniweza? Akaniambia mwanangu, mimi nitakubali, atakuwa pusha.
Oyo. Kichwa aise.
Hizo mwanangu. Sasa si unajua muuni akipenda na kibanda najenga.
Tajenga.
Nipe kitu kwanza mwanangu, alafu mambo mengine yaende sawa mwanangu.
Umenifurahisha leo aise.
Ni aje mwanangu? Vipi?
Fresh vipi?
Baridi?
Fresh.
Fresh. Sawa mwanangu. Tulia hivyo hivyo yani. Tulia. Tulia hivyo hivyo mwanangu, tulia, tulia.
Brother, mimi mgonjwa brother.
Oya, nipo kazini mwanangu, najua nipo kazini eh.
Brother, nimetoka hospitali juzi tu hapa ni.
Ah, tulia, tulia. Ah, nipe kizuri.
Ah, brother, hii simu ina mambo yangu ya kazi brother hii.
Oya bwana, ndakuzingua, nipe simu. Weka mfukoni hiyo simu.
Basi basi.
Oya nini? Haya, jikatae. Oya, wewe boss, ulikuwa unaenda huku wewe?
Akaniletea pila hapa.
Kaka. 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 Mbona unaonekana huna raha?
Nimepoteza simu mdogo wangu. Afu ilikuwa ina mambo mengi kweli yani.
Sasa kaka, nawe simu umeipotezaje?
Si nimepita mtaa pili hapa kwa mzee Ngonyani hapo nyuma hapo. Ah. Si nikakutana na vibaka wakanivamia. Tena niambia tulia, tulia. Kasema uteja atanipeka wapi? Nimekamata, nimepiga. Si mwenzake akakimbia. Nimemkungunta, nimempa.
Hajaumia? Na wewe hiyo simu yako umeipotezaje sasa?
Swala la kuuliza hiyo atakosaje kuumia sasa? Kwa kipigo nilichompatia? Ah, mbona atasimulia kwao? Nimemkunguta sasa ile na minya na mie. Yule mwingine si akaenda kuita wenzie. Kashangaa teke la mgongo. Ah, ile napepesuka hivi simu chali. Nifuate simu hivi, ah, grupu la vibaka la kutosha. Nimekimbia.
Subiri, naenda kukuchukulia simu yako.
Eh?
Nakuja, naenda kukuchukulia simu yako, subiri hapo hapo.
Huyu atakuwa amechanganyikiwa huyu. Angejua.
Ai. Nikajua sungu sungu. Ah, jamaa poti wanatusalandia. Hatari.
Babe,
Yes.
unajua umeharibu sana mshikaji wangu.
Mimi nimeharibu nini tena jamani? Mimi nimeharibu nini?
Unajua umempola kakaangu.
Aya.
Utakuja kunyimwa mke.
Kumbe ni shemeji. Ndio yule kakako aliniambia sijui ni lonya lonya fulani.
Ndio huyo huyo.
Ah, hapo kweli nimeharibu mwanangu. Inasema nini? Nimemkaba kistaa kinoma yani. Yaani sijampiga yale mapigo yangu ambayo nayapigaga. Alafu unajua amepita kwenye dada zangu hivi namuona kabisa huyu, nikamwona na kizuri, nikasema kabisa hii moki inamfaa baby. Alafu tu niniambia huna simu? Nikasema hii baby wangu inamfaa, inamfaa, sema sio mbaya. Alafu mwanangu Rega naye amenifuata akaniambia, oya mwanangu kuna watatu hapa, buku tatu ipo. Vipi? Nikamwambia simu ya baby ila nini? Atuachie hata ndefu buku.
Ndio wachane na hizi mambo basi kaa.
Ah, baby. Mimi yatima ujue. Hautakiko nisema, hautaki nibembeleza. Eh? Yote tisa, lakini si nimekwambia nitaacha baby. Chumbasi. Eh? Ai, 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 ai.
Ngoja mimi nimpelekee basi, maana naona roho yake iko juu juu sana.
Ah. Basi poa, hela zingatia kwa chia ndefu. Sisahau. Ai, ai, gangi. Gangi mimi. Rozi. Ah, nenda. Sema mimi naye. Takuja nidandie kalandinga nijue daladala. Hatari.
Karibu mwanangu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Uko kwema. Samani mama, nilikuwa namuulizia Gangi, nimemkuta.
Gangi? Hapana, ila alikuwepo tangu juzi ile jana alikuwepo hapa nyumbani. Ametoka tu mara moja yani. Ulikuwa na shida gani mwanangu?
Hamna shida mama, mimi nilikuwa nakuja kumsalimia tu.
Umenitisha mwanangu. Yaani mapigo ya moyo hapa alikuwa yanaenda yanakimbia. Nikasema kafanya nini tena huko? Maana yule ni mtu wa matukio.
Hamna. Yeye ni rafiki yangu tu, hakuwa na haja ya kuogopa.
He jamani. Sawa mwanangu, mimi nashukuru maana da. Hapa nilishaanza kuanza kuhangaika. Karibu sana, nimefurahi kwa kweli.
Sawa mama, asante. Basi naomba atakapokuja mwambie Rose amekuja.
Nimwambie tu Rose amekuja.
Ndiyo.
Hauna tatizo mwanangu, niambie, mimi ndo mamake. Maana mimi ni mtu wa matukio tu, nimezoea matukio mwanangu. Basi kama umekuja kwa heri. Haya, nitamwambia. Karibu sana.
Basi mama, mimi nakwenda.
Haya mwanangu, karibu eh. Haya. Wasalimie huko nyumbani.
Tulia hivyo hivyo boya, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Wa. Kisu hicho mwanangu.
Tulia sasa.
Kisu hicho mwanangu.
Kuona shobo la kisu kuliko la yangu au?
Ah, basi basi tuongee tu mwanangu, tuongee. Tulia.
3,000 mwanangu, miezi 6 afu usinichukulie kindezi.
Lakini mwanangu si Lakini mwanangu si tuongee mwanangu.
Oya tulia, yes.
Yangu. Naomba basi.
Ah, sikiliza baby, unajua huyu mtonyo nimekaa muda mrefu kinoma, na hapo anashanizungusha sana.
Mwanangu.
Naelewa, basi mimi hiyo pesa nitamlipia.
Utaweza kumlipia 60,000?
Haina shida, mimi nitalipa.
Kama utamlipia fresh unaamua kuokoa maisha yake, maana unajua nilikuwa nishachafukwa hapa.
Jamani roho mbaya huyu.
Unajua nimekaa muda mrefu.
Hii hapa basi.
Ah. Ipo 60?
Ndio. Utanikuta basi pale mbele na kusubiri.
Hapo eh? Haina noma. Bali nimalizane na boya kwanza.
Kwa mwanangu wewe.
Eh?
Pesa yako tushapewa mwanangu, pesa yako ni shilingi 3,000 na umepewa 15. Basi fanya mpango wa shilingi 57,000 hiyo basi.
Ah, kwa la change au?
Usichape wa chako mwanangu, lako liko na dai hiyo.
Oya, sikiliza. Acha shobo na hela za wanaume.
Wa mwanangu, fanya mpango basi tumalize fast.
Oya, afu nataka nikuharibie au? Acha shobo na hela za wanaume. Boya nini wewe? Alafu kuna jela na kuna guest. Boya nini wewe? Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji.
Amina. Karibu kijana.
Amen. Najua nimekusalandia, nimepita huko, nimepita huko, nikaa sijakuona sasa, napita pita hapa naona unasoma Biblia, nikasema afadhali leo nimemuona mchungaji. Nimekuja kwako mchungaji, nataka uniombee mimi mambo yangu yakae hivi, yani yakae kwenye mstari.
Amina, amina, amina.
Unajua, nakumbuka hata mwana mpotevu alipotea kwa baba yake, alienda huko kusikojulikana, lakini baadaye akaja akarudi kwa baba yake akamwomba msamaha na akasamehewa.
Amina. Amina.
Sasa mimi ni kondoo niliyopotea, nimekuja kwako mchungaji, naomba uniombee na mimi nikae mikononi mwa Bwana.
Asante. Oh Jesus, asante Yesu. Basi haina shida kijana, japo sura si ngeni,
Ni kweli inawezekana.
lakini kwa sababu tumepewa neema na utukufu kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, haina shaka. Nitaanza na sala ya toba. Piga magoti ili niweze kukuombea sala ya toba.
Okay.
Utanifuatisha kile ambacho nakizungumza.
Amina.
Sema, ee Yesu, ninakuja mbele zako
Mungu, ninakuja mbele zako
kwa sifa ya utukufu wa jina lako,
kwa sifa na utukufu wa jina lako.
na kuanzia sasa naachana na hila za shetani, narudi kundini, namkataa shetani
Kuanzia sasa naachana na ile za shetani, narudi kundini, namkataa shetani kwa mabaya yake yote, kwa hila zake zote, ninakuwa mtu mpya
kwa mabaya yake yote, kwa hila zake zote. Nataka kuwa mpya kuanzia sasa.
sasa.
Naachana na kuvuta bangi, nitaacha kuvuta bangi
Okay, sawa. Nitaacha kuvuta bangi
kwa jina la utukufu wako,
kwa jina la utukufu wako
na kuwa mtu safi kabisa.
na kuwa mtu Safi kabisa.
Amina.
Amina.
Sasa ngoja nikuombee sala ili uweze kukamilika kuwa mtu ambaye hutaachana mambo yote ya kishetani. Baba, katika jina la Yesu, namleta huyu kijana mikononi mwako kwa sifa ya utukufu wa jina lako, maana ulishasema Mungu, kuna watu ambao walikuwa ni makatili, ambao walikuwa ni magaidi, ambao walikuwa ni vibaka zaidi ya huyu kijana, lakini uliweza kuwasaidia na wakarudi kondini. Baba, namleta huyu kijana mikononi mwako, namleta mikononi mwako Baba, aweze kushuhudia makuu ya jina lako, kama ulivyomtuma Sauli na kubadilika mfumo wake wote wa maisha baada ya kuua sana watu wako. Lakini huyu kijana ametumia busara kubwa sana Mungu kuweza kukutambua katika roho na kweli, baada ya kufanya uhalifu mwingi sana. Baba, namleta mikononi mwako huyu kijana. Kijana da, tayari watu wana masiara kabisa mpaka Biblia. Oh, salamu alaikum. Da. Oh Jesus. Simu zote. Kama nijaribu hakika ili hapana. Watumishi wa Mungu kweli majaribu ni njia. Huyu kijana ametumwa na nani? Mwibia mchungaji.
Huyu mtoto ndio maana ashindi nyumbani siku hizi kabisa.
Yaani mama, kiukweli kile kitendo tu cha kwenda kuichukua hii simu kwa wale vibaka kimenishangaza sana. Na ndio maana kila nikimwambia aandike barua za maombi ya kazi anajizungusha zungusha tu. Kumbe anajijua kabisa anashirikiana na wale vibaka.
Msilolijua ni sawa na usiku wa giza na litawasumbua sana.
Linatusumbua kwa sababu unafanya kazi za ukibaka. Hivi Rose, umechanganyikiwa?
Mama bwana, mama wewe unanijua mimi mwanao vizuri. Anyway, tuachane na hayo. Mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima. Nataka kuolewa na nimeshapata mchumba.
Wow. Umenifurahisha sana Rose. Na natumaini umefuata ushauri wangu. Kama ilivyoandikwa, mwanamke atawacha wazazi wake na kuambatana na mumewe.
Ni jambo jema sana mwanangu. Hongera sana. Na huyo mchumba na huyo mume ni wa wapi? Na anafanya kazi gani?
Yeah. Ni mfanya biashara tu ndogo ndogo. Na pia hakai mbali, anakaa mtaa wa pili tu hapo. Mwanaume mwenyewe ni Gangi.
Gangi.
Gangi?
Ma.
Mtaniua nye watoto.
Mama.
Mama.
Mtaniua.
Mama.
Mtaniua nye watoto.
Mama.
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 Hebu nenda kalete maji.
Mama.
Kalete maji.
Mtaniua.
Ma.
Usisahau na zile dawa zake. Umeona sasa mdogo wangu Rose. Umesababisha mama muda wote anamzungumzia marehemu baba. Tunapokatalia kuolewa na yule teja, sio kwamba tunakuonea wivu. Tunataka maisha yako yasiyo ya mbambamba, yasiyo ya wasiwasi.
Tatizo lenu kaka, mnapenda kucomplain tu. Mimi nimeshawaambia Gangi amebadilika na anazidi kubadilika. Kama Ni maisha, si anatafuta tu jamani.
Hatutuzungumzi kuhusu maisha. Tunachokizungumzia ni kuhusu tabia zake. Mlevi, kibaka, tapeli, mtaa mzima wanamjua. Tabia ni kama ngozi ya mwili, huwezi ukaibadilisha.
Achana na hao watu wa mtaani wanaongea nini. Mimi ndo ninayemjua vizuri Gangi na ninakuahidi kaka, kama hatobadilika nitaachana naye.
Acha kuchukulia ndoa kama sehemu ya majaribio. Tumia akili yako, tumia elimu ulionayo. Sikiza nikwambie, endapo ukiolewa na huyo teja wako, asije akaniita mimi shemeji, akatafute shemeji mwingine na sio mimi.
Naam ndio. Mzee mwenzangu umebaki wewe tu kuleta mchango hapa. Na leo ndo siku ya mwisho Jumapili. Kila mtu kaleta hapa mchango wake, ni wewe tu. Baba, usipoleta leo sisi tunakufuta. Tena tunakudelete kweli kweli. Wewe ndo msumbufu. Wote wameleta, wote wameleta. Basi sawa.
Ah, mjomba huyo.
Haya, kwa heri bwana.
Anko huyo.
Hey, Gangi.
Ah, wanamwita Ndama.
Mzee.
Ndama mzee.
Karibu sana mwanangu.
Nikasema huyo mjomba huyo.
Ngoja kwanza.
Eh?
Ngoja kwanza maana nakujua kijana wangu.
Ah.
Karibu sana.
Mambo ya maana. Mjomba, nimekutafuta, nimekusalantia huko, zunguka zunguka huko, nikija nyumbani na kutamwa.
Mimi nipo baba. Mimi nipo.
Mjomba, nimekuja nina jambo langu.
Jambo lako. Ndio bwana.
Mjomba.
Kwanza tujasalimiana.
Ah. Bwana Yesu asifiwe.
Baba, wewe sio mambo hayo.
Naam. Ah.
Wewe ni yale mambo yetu, mambo vipi sijui nini inakuwaje kwaje?
Vina muda basi. Mimi nimekuja hapa nina jambo langu.
Sawa.
Nikasema nitaenda wapi mimi niache kwenda kwa Ndama mzee?
Mimi hapa.
Na washikaji zangu akina Jizo na washikaji zangu akina Jako, lakini nikasema hili jambo hawaliwezi, atakayeliweza ni Ndama mzee.
Sawa. Sawa sawa.
Mjomba, nimekuja mimi nataka kuoa.
Yaani hebu rudia.
Nasemaje? Mimi
Wewe?
Gangi nataka kuoa.
Naam ndio. Hapana.
Sasa
Hilo so, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Gangi, uwe serious. Umesema unataka kuoa.
Gangi nataka kuoa.
Kuoa.
Alafu wewe Ndama mzee nataka uwe mshenga.
Mimi hapa. Labda Gangi. Polisi wana taarifa na hili?
Ah, asa polisi wa nini tena anaweza kuniletea mapila hapa mjomba? Mbona kama sielewi. Polisi wana nini?
Sikiliza Gangi. Maana nakuelewa, ninaweza nikajichomeka huko.
Ah.
Alafu kesho tu karibu kakimbia.
Amna bana. Kwani kwa miezi mitatu, miezi kadhaa iliyopita ushanisikia matukio langu lolote?
Kweli kabisa. Hapana, hapana. Sijasikia kabisa.
Gangi nimebadilika. Ninavyokuambia Gangi nataka kuoa na maanisha ninachokisema, na kweli nataka kuoa.
Sawa.
Na huu mguu unauona huu, nimetumwa na bi mkubwa.
Naam. Aha.
Akasema wewe nenda kwa Ndama mzee, huyo ndiye ambaye atatusaidia suala la ushenga. Nikasema imeisha.
Ili jaribu. Ili jaribu lakini Gangi, wewe ni kijana wangu.
Ndio.
Sababu mama yako ni dadangu kabisa. Tumekuwa naye, tumecheza naye. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Yes.
Ndio.
Ni dadangu mzuri sana.
Ndio.
Na kukutuma hapa hajakosea. Lakini unipe uhakika. Uhakika Gangi utatulia?
Hilo limeisha. Afu na mimi nakuahidi jomba, hutosikia mbambamba, hutosikia mbembembe.
Wewe.
Gangi nimebadilika, Gangi naoa. Kwanza vipi, shangazi yupo?
Shangazi yako yupo? Amelala.
Anti? Ah, amelala.
Amelala, amelala.
Sasa ndio hivyo. Cha kufanya sasa, njoo nyumbani. Sisi tumeshakamilisha kila kitu, imebaki tu mshenga.
Kitu. Swali lingine. Huyu binti unayemuoa huyu ni wale mabinti wa mtaani wale wa kama wewe au ni wa nyumbani yani?
Mjomba Ndama bwana. Unafanya mchezo na Gangi. Gangi na kunitania. Nimeoa msomi chuo kikuu.
Bwana.
Chuo kikuu. Mtoto anaongea Kiingereza. Hivi unajua kama mjomba wako anajua Kiingereza?
Acha kabisa. Nakufahamu, nakufahamu.
What is multipurpose for choice?
Yes.
Under school chini.
Simple. Mwenyewe nimesoma. Nimesoma. Simple.
Njoo nyumbani mjomba.
Hakika hayo kunywa tu.
Tumalize jambo.
Baba ubarikiwe sana.
Mambo mengine yataendelea.
Yataendelea. Ubariki. Hapo ndo unapoharibu sasa.
Eh?
Wewe kikombe changu hicho.
Ah, nilijua
Hivi kwani ndo umebadilika hivyo gangi?
fegi mjomba.
Fegi hiyo.
Mimi mbele.
Yaani hapo unaweza ukaharibu kabisa nakwambia.
Oya wanangu we. Unajua kuna muda nikikaa huwa napata ma feelings fulani, yani nimekuwa star mkubwa. Unaona napiga makolabo, masingeli na kina Ngoma Nagwa, Dulla Makabila. So poa wanangu.
Sasa sikia mtu ananipe raha tone.
Hapo nitakupa, kuna ngoma moja hivi inaitwa Usia.
Eh.
Naweza nikakupa laza hapo. Nasema o mwanangu, hebu keti nikwambie kwa makini tena, naomba nisikie, hata nkifa naomba please uzingatie, husia ni wa baba kwa mwanae, baba yako nishazeeka. Kitu kama hicho mwanangu.
Au sio?
Mwanangu nilikuwa star, siwaachi wanangu, siwatupi.
Nakubali mjomba, sema nini? Hata mimi huwa naandika sana mwanangu.
Ah, usiniambie.
Yaani mimi naandika.
He?
Unajua hata hii ngoma ya nani ya Nasibu ya Mondi, basi nitongoze.
Hii ambayo hapo na Rayvanny unanitaka.
Eh, ile nimeandika mimi ile.
Hii unanitaka hii.
Nimeandika mimi ile mjomba.
Ah! Ndio maana kila nikisikiliza ile track naona kabisa mwanangu Jizo huyu hapa.
Eh.
Nikanajiuliza mbona hii miondoko ya Jizo? Ndio maana kila nikisikiliza ile ngoma naona kabisa mwanangu Jizo huyu hapa.
Hizo
Kila nikisikiliza nikitaka nikae kwa Rayvanny kwa Diamond naona inakataa, mbona hii style ya Jizo?
zo niliandika.
Kumbe ni wewe uliandika. Sasa sikilizeni wanangu, mimi mwenyewe sijai kuambia kitu. Bi mkubwa alinipigia simu Mama Samia.
Wewe.
Akanambia, mwanangu Gangi, nataka nigombee urais, unasemaje, unanishauri nini? Nikasema bi mkubwa, mimi nakufahamu tangu tupo Zanzibar. Toka upo UVCCM ulikuwa unaupiga mwingi. Chukua fomu baba, na uhakika utaupiga mwingi. Mpaka leo unaona bi mkubwa anavyopiga mwingi. Sasa nachotakiwa nikifanye sasa hivi, nataka siku nikimpigia simu bi mkubwa au akinipigia nimshauri kwamba bi mkubwa, sasa hivi turuhusu zao la ganja hapa nchini, watu tulime ganja, ila ilimwe ganja kwa matumizi tu mengine, sio matumizi ya kubwenga, ambayo tulikuwa tunabwenga ni mabalozi tu.
Balozi.
Unajua ganja ina uchumi mwanangu.
Usijitafutie kesi bwanangu.
Sio kesi. Wanetu ambao Malawi wameruhusu kilimo cha bangi, sijui Zimbabwe wameruhusu kilimo cha bangi, wao fresh afu inaingiza uchumi kinoma. Kwa hizi ni hela. Kwa mimi nitamshauri bi mkubwa kwamba bi mkubwa tulime ganja ila marufuku kubwenga.
Marufuku kubwenga.
Ambao tutakuwa tunabwenga ni sisi mabalozi.
Mabalozi.
Simuona?
Oya. Tali sana.
Bigi. Sondoke Bigi. Kama kaa. Nini baada ya kula mkwido?
Mbona nifuatilia sana wewe jamaa? Nimekukosea kitu gani mimi?
Ni kweli unachokiongea Bigi. Najua nimekusalandia sana mwanangu, nimekutafuta huko, nimeenda huko, nimekucheka, nikasema nikamuombe Bigi msamaha kutokana na ule mkwido. Ile siku nimekupa mkwido ile, lakini haikuwa makusudi, kwa sababu janja aliniambia kwamba Bigi mimi ni mjeda. Nikasema Bigi ni mjeda, ngoja nichukue lada nisome pigo za kijeda zinaendaje, ndio maana nikaamua nikuteke. Alafu kwani mimi nikuteka sana, nikuteka ile kibisho tu ile sana. Maana unajua Bigi mimi nikitekaga Bigi, kama sio kuondoka na pua basi kidevu inakuwa malia. Na ndio maana unaona Maana unaona Bigi siku ile nilivyokuteka zaga, hata mimi sikuipush. Unajua mimi sikaagi na vitu ujue. Pale ningekutana na mwanangu Rega na ningenipa jeroka nini, mimi ningemsalandia foni na nini nika. Ndio maana ukaona kabisa foni bado unayo. Alafu yote tisa. Nimekutafuta kwa sababu ya majambo haya mawili. Moja, kukuomba msamaha kwa sababu ya ule mkwido. Alafu jambo la pili Bigi ni kuhusiana na jambo langu mimi na Rozi. Mimi mdogo wako nampenda. Yaani nampenda sana sana, nampenda sana Rozi. Alafu sio kama nina lengo la kumchezea, ila nasikia nyie familia yenu mnaleta mikazo. Mimi haki yangu iko wapi? Najua mimi nimekuja, najua mwanaume mwenzangu naelewa, afu haya mazingira ambayo yananikuta mimi naweza kukuta hata wewe. Janja yule pale Rozi amenipenda, mimi mwenyewe nimempenda. Sasa wewe cha kufanya Bigi, kaongea na bi mkubwa. Kuna muda unaweza kavaa viatu vyangu afu ukaona the way ambavyo mimi najisikia. Sijui kama unanielewa. Imagine unatoka zako hapa labda unaenda kuoa kwenye familia ya kidosi, alafu wale wadosi wale madoni wanakukataa kutokana na hali yako. Wewe ungejisikiaje? Wewe ungejisikiaje? Lakini mimi mwenyewe najisikia vibaya, unajua. Najisikia vibaya kwa sababu sisi tunachukuliwa tofauti kwenye jamii. Lakini sisi ni watu kama watu wengine. Sio kama sisi tupo tofauti. Sisi tuna haki ya kupenda, sisi tuna haki ya kupendwa. Ila tatizo mimi na mwenyewe najisikia vibaya pale ambapo nakuja nyumbani nataka kumchukua mtu ambaye nampenda, alafu nakuja nawekewa vizingiti. Shanaelewa. Shanifahamu Bigi. Kwa hiyo mimi nakutafuta hapa sasa hivi ukamwambia bi mkubwa. Nenda kamwambia bi mkubwa kwamba Gangi sasa hivi Gangi amebadilika. Gangi sio yule Gangi ambaye alikuwa ni Gangi wa matukio. Nenda kamwambia bi mkubwa kwamba Gangi amekubali kumuoa binti yako na Gangi atamtunza binti yako. Kwa mimi naamini wewe ni mwanaume mwenzangu, utakuwa umenielewa. Kama utakuwa umenielewa basi mimi nakutegemea. Kikubwa tu umwambie bi mkubwa kwamba oya, Janja kule, Janja amekubali kuchanji. Mimi nampenda Rozi Bigi. Nampenda sana Rozi. Na endapo nikimkosa mimi Rozi katika hii dunia, mimi nakuhakikishia nikimkosa Rozi naweza nikafanya lolote, na nipo tayari kufanya lolote ili mradi tu nisimkose Rozi, ili mradi niwe na Rozi wangu. Mimi ni hayo tu ambayo nilikuwa nataka niyaongee. Na vipi mimi mbele.
Mbona kama ni mtu ambaye kweli anaonyesha mbadilika? Maana Gangi ninayemfahamu hawezi kuongea vitu vya maana kama alivyoongea. Au ananiigizia ili tusilete vizingiti vya kumuoa mdogo wangu. Hebu ngoja tuone. Maana siku zote uongo haujawahi kujificha mbele ya ukweli.
Mama Gangi huyo. Ah. Mbuzi wako anakunywa maji?
Wapelekee tu mwanangu. Na furaha. Na furaha sana, yani furaha yangu imepitiliza sana. Namshukuru Mungu mimi. Umebadilika mwanangu. Yaani umebadilika sana. Saizi umekuwa mtoto mzuri, una tabia nzuri. Kama hivi mbuzi hao unajua mpaka walikusahau.
Mama bwana. Kiukweli mama, wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Haya yote ambayo unayaona haya ni kwa sababu ya mkweo.
Yaani kwa kweli mwanangu, nisikufiche. Yule mtoto ninamshukuru mimi. Yaani naona kama vile malaika katoka juu mbinguni, huyo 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 kaja katua kwako Gangi nga akakubadilisha. Unafikiri nilitegemea mimi hata siku hii?
Kiukweli mama, mwanao Gangi nimefikiwa. Mwaka huu naoa. Ndoa tunayo.
Eh? Gangi mwanangu unaoa?
Naoa.
Ha! Ashukuriwe Mungu aliye juu jamani.
Mama bana.
Jamani, Gangi mwanangu.
Mama bwana. Wewe andaa mali tu mama.
Jamani, majirani. Jamani, jamani. Nitamwalika na Mama Elia nakwambia. Nami nitaimba nyimbo za kwetu. Sasa yago lima na mulutambi. Sasa yago vuna na mulutambi. Miago kalila ndende nde.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante.
Hali yako kwa sasa ikoje?
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri kabisa.
Hata mimi naona pia kuna mabadiliko takriban wiki mbili hivi ambazo tumeachana, lakini sasa hivi naona kuna mabadiliko nayaona. Na ili uweze kuacha kabisa, ukiyaweka pembeni makundi ambayo ulikuwa nayo, ili tatizo itaisha. Tatizo hili litaisha. Unajua sisi wanasaikolojia tunakutana na watu wengi sana wenye matatizo makubwa kuliko wewe, lakini tunawasaidia. Naamini kabisa hata wewe mwenyewe nitakusaidia, tatizo lako litaisha.
Haina shida mkuu, nashukuru sana.
Ila msisitizo, uachane na yale makundi ambayo kuna shida nayo. Ikiwezekana nenda kanisani.
Hakika nimeamini usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Laiti kama ningelijua kuwa ningejua huja baada ya kitendo, nisingelikuwa vile nilivyokuwa. Tazama ninavyonyoshewa mikono kila ninapopita mithili ya mtu aliyepakwa kinyesi. Mimi Gangi, mwizi, kibaka, mlevi na mtu niliyefanya matendo ya ajabu katika jamii. Najiona ni mtu nisiyestahili kuishi na watu ninaoishi nao kwa sasa. Napata aibu na kujishtukia, kwani nahisi kila ananitizama hanitizami kwa wema. Kuna muda natamani nizaliwe upya ili wote niliowakosea wayafute yale niliyowahi kuyafanyia na niliyowahi kuyafanya mbele ya nyuso zao. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mwanangu Jizo, unajua kuna muda ile tisa unaijua wewe ile inaweza ikageuka ikawa sita mwanangu.
Oza.
Unajua nini? Unajua mwanetu Gangi amebadilika sana yani. Unajua Gangi sio kupita kusalimia eti Bwana Yesu asifiwe. Sijui mwanakondoo amefanya nini. So poa mwana.
Mzee, sio poa. Yeye anachana kabisa na mchongo unaitwa mapenzi mwanangu. Ile pisi imembadilisha mshikaji, yani amenyoka hivi. Yaani Gangi kila nikikutana naye sasa hivi mimi Gangi yani wa kuniambia, yani wa kunihubiria injili mwanangu.
Ama kweli dunia imefika mwisho.
Nimefika mwisho wapi? Sema nini? Watu wanaamua tu kubadilika wenyewe. Alafu sasa hivi life mshikaji limemnyokea kinoma. Alafu si unajua bi mkubwa wake yule kwa yuko peke yake. Bi mkubwa wake ameuza mashamba kama yote afu amemkabidhi mshikaji mtaji yani. Yaani unajua kuna muda ninawaza ni kama lile zali la mentali ningenidondokea ni mimi.
Jiangalie wewe. Utakuwa mwanakondoo sasa hivi. Sasa hivi utakuwa mtu wa Bwana Yesu asifiwe mwenyewe.
Ah, wewe acha biashara. Acha biashara zako wewe bwana, sasa sio kwa mimi mwanangu. Mbona unaanza kuniletea milonjo yako ajabu ajabu huyo babu?
Jiangalie.
Ah, nikaushie wewe.
Nashukuru sana Kaemba kwa kunitembelea leo.
Mwenyewe nimefurahi. Ni muda mrefu kwa kweli. Na wewe unakuja kwangu. Sasa hivi tumeshakuwa ndugu.
Yaani hata usijali. Nitakuwa nakuja.
Maana mimi niko peke yangu pale. Huyo Gangi naye ndio yuko biza na ndoa yake, kumuona ni mara chache ndo wanakuja nyumbani.
Kwa kweli. Waache wakatulia, walipitia changamoto za maisha.
Mungu mwema, tumshukuru.
Amina.
Nashukuru ndugu yangu.
Ay, uwasalimie sana huko uendako.
Amina.
Asante.
Asante.
Haya, safari njema.
Asante sana.
Haya mama.
Haleluya! Mungu ni mwema na mwaminifu. Punga mkono namna hii mbele za Bwana. Amen. Ningependa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kijana wetu Gangi ambaye wengi mnamfahamu, ni kijana aliyeishi maisha mtaani, lakini Mungu akamwokoa. Kumbe ndani ana kipawa cha kumsifu Mungu kwa njia ya uimbaji. Shangilia kwa Bwana Yesu. Na sasa anakwenda kuinuka kuleta wimbo mzuri kabisa mbele za Mungu. Shangilia, haleluya! Mungu ambariki, anapendeza eh? Wow.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Gangi, wengi mnanifahamu, nilikuwa kijana mtukutu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu ameniokoa, sasa nimekuwa mpya kabisa.
Najivunia vazi, vazi hili ni jipya, ni vazi la utukufu, nimevikwa naye Bwana Yesu. Najivunia vazi, vazi hili ni jipya, ni vazi la utukufu, nimevikwa naye Bwana Yesu. Najivunia mimi, najivunia vazi, vazi hili ni jipya, ni vazi la utukufu, nimevikwa naye Bwana Yesu.
Kwa baba yangu kulikuwa na nyingi mali, tena nikamuomba baba anipatie sehemu ya urithi wangu. Nikaondoka kwenda mbali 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 na baba, hey. Ila sasa nilikokwenda nilivikwa vazi lililochafuka, vazi la umasikini, vazi la dharau, halieleweki.
Nilipoteza heshima, tena nilipoteza ufalme. Mimi sasa nimerudi nyumbani kwa baba yangu leo.
Najivunia vazi, vazi hili ni jipya, ni vazi la utukufu, nimevikwa naye Bwana Yesu. Najivunia vazi, vazi hili ni jipya, ni vazi la utukufu, nimevikwa naye Bwana Yesu.
Jipya. Sikuona aibu nilipoyapata mateso huko mbali nilikotoka, nikakumbuka kwamba baba yangu ni mwema, tena bado ananipenda. Mama rudi, baba rudi, dada rudi, kaka rudi, mpendwa rudi.